Baba we, dada sukari we, vijana we, na we, dada langu.
Usinikazie macho na nzidisha machungu nitalia sana.
Sasa kinachokuleta kama mtoto hapo nini? Wewe unajifanya kunikimbia wewe? Eh? Wewe umejifanya wewe kuonyesha umwamba leo. Ukasema mimi mwanaume. Yaani wewe umenifanya mimi nadhalilika mtaani, kila nikipita naonekana mimi sina akili kwa sababu yako wewe.
Maneno ya Waswahili. Waswahili wenyewe nikisema mtu mbio sakafuni zinaisha ukingoni. Sasa na mimi ukingo wangu ndo huu, kumbe ukingo wangu ulika usiku bwana. Mchana nilikaondoka baru kweli. Kufika sehemu nikawa nasikia uchovu, mara kusikia njaa. Na nikaanza kusinzia. Kufumba macho tu hivi, kufumbua niko mlangoni. Kasema nigonge tu, mengine ndongeleka. Nisomee tu dada we, mimi sina pa kwenda. Ani hapa chai pa humo kweli.
Yaani hapa wewe upati kula upati nini, na ikiwezekana mashetani yangu yakipanda zaidi na kutimua ukalale nje.
Ukisema hivyo unazidisha machungu. Unafanya tunakuwa na machungu zaidi, nitashindwa hata kuongea. Yaani wewe ndo mtu nayekanitegemea mjini hapa, alafu wewe tena unanikataa. Yaani wewe unanitenga. Mimi mwanzo nilikuwa najua watu baki majirani huko ndo kunikataa mimi, kunitenga kwa sababu ya matatizo. Lakini wewe ndo unakuwa mbele mbele kesho pale kunikataa mimi kweli. Usinifanyie hivyo bwana, mwenzako mimi nina majanga. Alafu kama unavyoniona msongo. Watu wenye msongo wanataka kupewa amani ya moyo na akili. Lakini wewe unazidi kunikandamiza tu. Ah, usinitenge.
Yaani ukitaka mimi ni wewe tuelewane, tuishi kama zamani. Tutoke hapa mguu mosi mguu pili, kesho mapema tukapime. Tukitoka tu kule mambo yetu yote yamekwisha na tutaelewana kama zamani. Lakini bila hivi utahama humu ndani. Mgonjwa zimu mkubwa wewe.
Basi wewe unafikiri changamoto ipo kwenye kupima? Kupima sio issue, issue majibu. Yaani kuchukua majibu yale. Unawekewa kialama cha jumlisha wewe. Kile kialama ndo kinatisha. Cha kujumlisha kile. Alafu mtu mwenyewe unisimanga kama vile tunalala sehemu ya maana. Tunalala chini lakini mdomo tu. Kwa hiyo vipi tatu zime tunalala na taa.
Kama unaona hapa unalala chini, katafuta kwa kwenda kulala ili ulale juu. Yaani unasema unalala chini maisha yenyewe hauni. Mbona umekimbia hujaenda kutafuta pa kulala juu huko? Unarudi hapa hapa penye chini. Alafu nisikilize, hiyo taa utachangia mwisho 100. Tena koma kuizungumzia taa yangu, umeelewa? Kama vipi nenda kalale nje kuna giza. Usinisumbue akili wewe. Yaani usinichanganye kabisa. Nitazame kwanza. Yaani
Asilizeni wi dada wi. Nipende kama nilivyo misela, usiniache bwana wewe.
Nimetoka kwa Deko na nimejaribu kuongea naye, amesema kuwa ameamua kujitoa kwenye huu mchezo mchafu. Inabidi tukutane ili tujadili kwa sababu ya kuwakamata wahalifu waliomteka Butua. Okay, sawa, ila usichelewe sana sasa. Okay.
Sasa situjadili yote. Kwa nini sasa mpaka utoke huku mwende mkaonane?
Niambie na mimi kidogo.
Tujadili nini? Kwanza hapa umefuata nini? Hapa umefuata nini?
Sasa hapa nimekuja ili kuja kupeleleza kitu. Unajua Deko zamani alikuwa kwenye mpango ambao ni wa kwangu, lakini sasa hivi hayupo. Kwa hiyo nimekuja kumpeleleza humu ndani ili nilete ushahidi ambao ulikamilika.
Deko ameshakuwa msaada kwa upande wetu. Yuko tayari kuisaidia jamhuri. Kwa hiyo haina haja.
Tatizo kuna muda unabana sauti na kuna muda nakuwa nakusikia. Hebu ongea kwa sauti kabisa kubwa ili nikusikie.
Hebu nisikilize kwa makini. Nimekwambia hivi, Deko ameshakuwa msaada kwa upande wetu. Yuko tayari kuisaidia jamhuri. Kwa hiyo haina haja.
Ni sawa. Kwa sasa hivi haina haja ya kuingia ndani.
Ila basi hamna shida. Yeah.
Kwa nafanya bai eh? Sasa mbona unanipa mkono wa heri? Kwa nini sasa? Au ndo niondoke?
Yes.
Haya, sawa. Lakini
Hem, zunguka tena nione. Hivi Duli, upo serious kweli? Maana tulichokipanga na ulichokifanya vitu viwili tofauti. Hivi mimi nikupeleka kwa wazazi, itakuwa kama ubrazameni huo.
Karen, ushaanza sababu nyingine sasa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Umeniambia nilete pesa, nimeleta. Lakini hiyo hela nimepata kiugumu hujui tu. Kama yuko mtu mwingine asingeweza. Sasa basi labda nikuahidi kitu kimoja. Si umesema ubrazameni? Mimi nitatafuta suti, nitatafuta nguo za zamani nitavaa ili mradi unipeleke huko kwenu. Mimi na mimi ninachokitaka unakijua bwana. Tutakufanya mambo ya magumu.
Hivi Duli, hicho kitu mbona unakiweka sana mbele? Unakiona cha muhimu sana kuliko hata mimi mwenyewe. Hivi siku ukipata, sitaniacha wewe kweli?
Sasa sijakuacha kipindi unanizungusha nikuletee hela nikuache sasa hivi.
Yaani unaongea tu ila kutimiza uwezi. Sasa ifike siku yenyewe uje umenivalia hivi, hatutaelewana Duli. Hayo mavazi sitaki. Vaa vizuri, kama ni suti kama ulivyosema, vaa hivyo hivyo. Sitaki uniaibishe.
yaani nakwambia hivi, hii mfikishie Abi. Hii taarifa moja hii. Kuna watu wanamzunguka, alafu na kuna watu wengine wanampeleleza. Kuna mpenzi wake Deko, alafu kuna Priscilla naye anamchunguza, anamfuatilia Abi. Alafu kuna jamaa mmoja huyo na roho mbaya huyo. Huyo jamaa akikushika unahisi kufa. Kwa mwambie Abi ajazali. Sawa eh?
Nakuona unaongea sana. Uwezo wa taarifa za kufuatiliana umezipata wapi?
Yaani mimi si kama winga, mimi kama engineer, yaani nadalalia mimi mdananda wananiita eh. Sasa mimi si nilikuwa nao kwenye mpango. Kwa nini nawachunguza na kuja na kubwagia wewe mwanangu, sawa eh? Alafu wewe unaongea sauti ya juu bwana.
Sawa, unaweza kuondoka, ila nitalifuatilia hilo swala.
Bye. Bye.
Ondoka.
Subiri. Utu anaendeleaje?
Haikuhusu.
Sawa.
Huyu bwana anaonekana mbea sana. Vipi kama ameweza kutoa habari za wenzake, za kwangu ataweza kuzitunza kweli? Hapana, sio kumwamini kirahisi hivyo. Nitalifanyia kazi.
Duli, humu ndani unatoka kufanya nini? Mbona sijaelewa?
Amna, mimi nafanya research ya biashara. Labda nikwambie kitu kimoja. Nimekuomba laki mpaka leo hujanipa. Ninachokifanya napita kila nyumba naangalia kitu gani hamna au bidhaa gani ambayo itauzika nikakope pesa ili mradi niweze kufanya biashara.
Duli, sasa hivi mume wangu yupo nyumbani na unajua kabisa hata kukupata kwangu ni shida. Mimi mwenyewe nimekumisi na unajua kuna vitu unanipa mume wangu hawezi kunipa. Sasa hiyo laki ulioniomba kukwambia tu sina kwa sasa hivi, unakuwa hivyo upokee hata simu zangu.
Ha? Yaani unataka nipokee simu zako ili iweje? Ha? Unataka nipokee simu ili mradi nisikie sauti ya mwanaume mwenzangu, si ndio? Sio kwamba mimi siumii. Mimi naumia sana. Mimi nimechagua kuwa na wewe, najua utatimiza haki zangu za msingi na mimi nitatimiza haki zako. Yaani sasa hivi umekuwa bahili sana. Laki tu inakushinda. Unataka mpaka mimi nije nikupe penzi. Hivi penzi unaona ni kila kitu eh?
Lakini mpenzi, mbona nafika mbali sana? Mimi nitakufanyia kila kitu, lakini unajua sasa hivi na mazingira magumu sana. Yaani hata kuja kwako inakuwa ni ngumu mno. Mume wangu muda wote yupo na pesa hawezi kuniachia sasa hivi nyingi zile za kufanya yani nikizi mahitaji yako. Yupo nyumbani muda wote ananiachia tu pesa ya kawaida. Siwezi kukupa pesa ya kutosha, lakini naomba univumilie kipenzi, ila wewe usijali Duli. Jioni nitakutumia 50,000.
Ha? Sasa mbona 50,000? Mimi si nilikuomba laki. Mimi 50,000 naifanyia nini?
Naomba univumilie kwa kipindi hiki kigumu. Mimi nina uhakika mume wangu akiondoka nitakutimizia kila kitu. Unajua ninavyokupenda.
Ha. Sasa inafika time itabidi umdanganye mwanaume wako. Wewe si unataka kibenteni msingi kiuno? Mwambie mwanaume wako mimi nina ndugu anataka laki, afu uone kama hatakupa.
Karibu mama mdogo.
Asante. Za hapa.
Sorry, karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani ndugu yangu. Yaani nina haraka. Unajua nimemwacha babako mdogo nyumbani. Kuna kitu ameniagiza mara moja nije nikuulize. Hivi mtakuja lini? Si unajua tena tunataka tuweke utaratibu sawa.
Ah, kumbe hilo. Nimewasiliana naye, lakini kwa vile mimi ndo napanga siku, naona itakuwa kama kesho kutwa nadhani.
Alafu kuna kijana nimepishana naye pale mlangoni. Ni nani? Unamfahamu?
Eh, huwa anauza viungo, hata ba mdogo ashawahi kumuona.
Basi sawa. Ila naomba msichelewe hiyo kesho kutwa. Si unajua tena tunataka tuweke maandalizi vizuri kwa sababu sijajua hilo swala lenyewe litakuwa nyumbani ama nje na nyumbani.
Ba mdogo bwana, hapo anayejua ni ba mdogo. Mimi kweli sijui lolote.
Aya basi sawa. Hivi yule kijana ulisema ni muuza viungo? Aya sawa. Basi acha mimi niende. Si unajua tena babako mdogo yuko nyumbani.
Sawa mama mdogo, msituangushe basi.
Nimetoka kwa Deko. Baada ya mazungumzo nimegundua hahusiki chochote kwenye hili. Na pia inaweza ikawa msaada kwa upande wetu. Sasa basi, mimi naona tufanye mpango. Nitakupa mbinu mbadala ya kuwakamata wahusika waliomteka Butua. Na kingine, na wasiwasi sana na huyu jamaa huyu. Huyu sijui ni kiziwi, sijui ni ndugu yako yule. Unajua simwamini, na naona kabisa kuwa kuna vitu anaviongea kama ndo mila kuili. Sijui utakuwa umenielewa. Yaani snitch.
Ni kweli hata mimi niligundua hilo. Na ndio maana namuepuka sana sasa hivi. Yule ameweka pesa mbele sana.
Nitatengeneza mbinu mbadala ya kuwakamata kwa haraka sana.
Ni mbinu gani hiyo? Maana inabidi tufanye kwa haraka sana Butua apatikane. Maana hatujui lengo la Abi la mbele.
Usijali, nitakwambia.